Tumekutana asubuhi ya leo baada ya kuona umuhimu wa kuhabarisha umma wa Tanzania kuhusu maandalizi ya wanafunzi wetu tuliowachagua kujiunga na kidato cha tano, kwamba muda wenyewe wao umewadia, ili wananchi waweze kujua ni kipi hasa kinachowapasa kukifanya sasa hivi, na watendaji wetu wa elimu ngazi ya mikoa na halmashauri na shule ni kipi wanachotegemewa wakifanya sasa hivi. Ndio maana tukaona tuitane ili tuweze kujulisha umma. Itakumbukwa mnamo tarehe 13 mwezi Mei mwaka wa 2022, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wetu wa nchi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, aliutangazia umma kuhusu kuchaguliwa na kupangiwa shule, vyuo vya ualimu, afya na vyuo mbalimbali vya kati wanafunzi wetu kujiunga na maeneo hayo mbalimbali, ikiwemo hawa wanafunzi wa kidato cha tano. Na ukiangalia katika takwimu alizokuwa amezitoa, jumla ya wanafunzi 167,515 ndio walikuwa wamepangiwa katika maeneo mbalimbali kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ualimu, vyuo vya afya, ufundi, ili waweze kuendelea na masomo yao mihula itakapokuwa inaanza. Na idadi hii ya wanafunzi waliokuwa wamechaguliwa inajumuisha pia wanafunzi wenye mahitaji maalum 508, wakiwemo wasichana 217 na wavulana 291. Ikumbuke kwamba wanafunzi hawa walichaguliwa na kupangiwa shule kwa kuzingatia vigezo mbalimbali. Kwanza tulizingatia machaguo yao wao wenyewe waliokuwa wamechagua walipokuwa wakijaza fomu za kuomba kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano ama vyuo. Katika machaguo hayo mwanafunzi huwa anabainisha ni kipi anakipa kipaumbele, kwenda kusoma utaalamu wa kazi kwanza, ama pengine kwenda kusoma kidato cha kwanza, kidato cha tano kwanza. Na wanafunzi hawa walipochagua hayo machaguo, wanajaribu kubainisha vile vile ni tahasusi gani anataka akasome, na zimepangiliwa kwa mpangilio wa upendeleo wao anavyotaka yeye mwenyewe akasome. Hali kadhalika wanabainisha vile vile shule mbalimbali wanazopenda wenyewe kwenda kuzisoma. Lakini vile vile katika fomu ile wanabainisha wao wenyewe wanaishi wapi. Kwa hiyo kutokana na vigezo hivyo, wanafunzi hao walipangiwa kwenye maeneo mbalimbali ya kwenda kusoma. Lakini katika shule walizokuwa wanapangiwa, kitu cha muhimu sana kilichoangaliwa vile vile ni nafasi zilizoko katika shule anayopangiwa mwanafunzi. Inawezekana watu wakachagua kwa mfano Kilakala. Kilakala ina wanafunzi pengine ina nafasi 80, lakini wanaweza wakachagua zaidi ya 500 kutaka kwenda Kilakala. Wanafunzi hawa hupangwa kwa kulinganisha vigezo vyao vya ufaulu, na nafasi hizo zikijaa kwa idadi ile inayotakiwa wanakuwa wamepangwa kwenye shule husika. Kwa hiyo vigezo mbalimbali ndio vilivyotumika wakawa wamepangwa. Ni muhimu kuzingatia kigezo cha nafasi pale tunapowapangia watahiniwa wetu, kwa sababu wanafunzi hawa ukiwapanga wengi kuliko nafasi zilizoko katika shule, kwa lugha nyingine itakuwa shida, kwa sababu miundombinu haitakuwa toshelezi kwa wao kusoma kwenye shule ile, na hata nafasi za kulala zitakuwa vile vile hazitoshelezi. Ndio maana wanafunzi wanapangwa kulingana na nafasi zilizoko katika maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri ndio maana katika tangazo lake alibainisha bayana itakuwa ni vigumu sasa kufanya mabadiliko ama kuwahamisha wanafunzi baada ya kuwapangia kuwapeleka kwenye maeneo hayo hayo ambayo tayari tumeshawapangia wengine wakajaza nafasi zilizokuwepo pamoja na nafasi za kulala kwao. Kufuatia hayo, naomba nitumie fursa hii niwapongeze sana wanafunzi wetu waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano vyuo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Wamefanya kazi kubwa na kwa kweli wanastahili pongezi kubwa.
Katika kipindi hiki ni watake wazazi waendelee sasa kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya watoto wetu hawa kwenda kuanza masomo yao. Kama mnavyofahamu, muda wa kuripoti vijana wetu hawa umefika, kwa sababu wanatakiwa waripoti hawa wa kidato cha tano tarehe 13 Juni 2022. Pamoja na hayo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikipokea maombi mbalimbali kutoka kwa wazazi na wanafunzi wenyewe wakiomba kubadilisha shule ama tahasusi kutokana na sababu mbalimbali. Wapo walioomba kubadilisha shule kwa sababu ya upendeleo wa shule, kwamba walikopangiwa ni mbali ama pengine shule ile haifahamiki vizuri, na hivyo wangependa waende kwenye shule wanayoifahamu sana kama Weruweru, Kilakala, Iliboru na kadhalika. Wapo walioomba kubadilisha shule kwa sababu ya kukosea kujaza mahali walipozaliwa au wanapoishi kwa sasa. Wengine kwa mfano, unakuta walikuwa wanasomeshwa na wazazi wao katika shule ya private. Wamemaliza kidato cha 4, sasa walipokuwa wanajaza fomu za kuchagua machaguo yao, walipoulizwa wanaishi wapi katika ile fomu, wakasema wanaishi kule walikokuwa wanasomea, badala ya kueleza wanaishi kule walikozaliwa na wakoishi na wazazi wao. Kwa hiyo wakajikuta katika kupanga wamepangwa pengine shule ambayo sio ya bweni kwenye maeneo hayo kwa sababu ya makosa yao waliyoyafanya katika ujazaji wa sehemu za kwenda kusoma. Wapo wengine walijaza nao kwa changamoto hizo hizo mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya wanaugua kwa sasa, na hivyo pengine maeneo waliyopangiwa hayawezeshi kusoma vema kulingana na matatizo yao ya kiafya. Baraza, niseme kimsingi kamati zetu za uendeshaji kule kwenye mikoa yetu pamoja na halmashauri zetu tumetoa mwongozo. Katibu mkuu amebainisha, amewapa mwongozo mahususi. Mwongozo huu umelenga kuwawezesha makatibu tawala wa mikoa kuweza kushughulikia changamoto hizi mbalimbali, hizi nilizozieleza, hususan za wale ambao wana matatizo ya kuugua, ili waweze kupewa shule kulingana na mahitaji yao, ama wale ambao pengine walikosea kujaza wanakoishi, wamepangiwa shule ambayo sio ya bweni, waweze kupewa shule inayowastahili ili waweze kusoma vizuri. Mwongozo waliopewa makatibu tawala wa mikoa umebainisha vizuri na vigezo vinavyopaswa wao kuvizingatia ili waweze kumaliza changamoto hizo mbalimbali zitakazojitokeza. Kwa hiyo tutoe wito kwa wazazi wetu na wanafunzi wetu kwa ujumla, wasihangaike na kupata shida sana. Wale ambao wana sababu hizi za msingi sana wawaone makatibu tawala wa mikoa, watashughulikia kuzitatua hizo changamoto katika maeneo ya mikoa yao. Ninapenda vile vile kusisitiza sana kwa viongozi wetu wa ngazi za mikoa na halmashauri kusimamia kikamilifu wanapofanya au kutatua changamoto hizo miongozo hiyo waliopewa. Mikoa ihakikishe kuwa inalinda na kudhibiti idadi ya wanafunzi wanaowahamisha katika shule mbalimbali kwenda kwenye shule nyingine ili waendane na nafasi zilizopo katika shule hizo wanazowahamishia. Wasifanye makosa ya kuwahamisha wanafunzi kuwapeleka kwenye shule na kuzidisha idadi ya nafasi zilizopo katika ile shule. Hatutapenda kuona wanafunzi wanapelekwa kwenye shule halafu wanakuwa ni wengi kuliko idadi ya nafasi na kwamba wanakosa mahali pa kulala. Tafadhali sana tunawaomba viongozi wetu wa mikoa wazingatie hayo na miongozo ilivyoelekeza. Nitumie fursa hii vile vile kuwakumbusha viongozi wetu wa elimu katika ngazi mbalimbali wanapowapokea wanafunzi hawa wanapokwenda kuripoti katika shule zao muda utakapofika tarehe 13.
Jambo la kwanza, wahakikishe wanafunzi wanaandikishwa katika mfumo wa usajili wa wanafunzi wa sekondari PREMS kila wanaporipoti katika shule wanayokwenda kusoma, na hata pale ambapo kutakuwa na uwezekano wanapofanya kazi ya kuwahamisha wanafunzi kutoka shule moja kwenda shule nyingine, wakati wakitatua changamoto mbalimbali, wawahamishe kupitia mfumo huo wa usajili wa wanafunzi PREM. Mfumo huu wa PREMS wanapowahamisha utatuwezesha wote katika ngazi mbalimbali kuona ni mwanafunzi nani amehama kutoka shule moja kwenda shule nyingine na kwa sababu gani. Jambo la pili, wazingatie kila mkoa utoe taarifa ya kuripoti wanafunzi hawa kila baada ya wiki moja katika shule zote za serikali na shule zisizo za serikali. Kuripoti huku kutatuwezesha sisi kubaini ni shule zipi wanafunzi hawajaripoti na kwa sababu gani pengine hawajaripoti, ili hatua ziweze kuchukuliwa mapema kuwezesha wanafunzi wetu hawa kusoma. Jambo lingine tungelipenda kusisitiza vile vile, makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha wanadhibiti wanafunzi utoaji wa michango mbalimbali ya kiholela ambayo haizingatii miongozo ya serikali. Wanafunzi hawa wanatakiwa waripoti kwenye shule zao, na kama ni mchango wote wanautoa, ule ni ule tu ulioidhinishwa na miongozo ya serikali. Jambo la nne, viongozi vile vile wa elimu katika ngazi ya mikoa na halmashauri wapitie maelekezo yote waliopewa wanafunzi ya kujiunga na shule za shule mbalimbali. Waangalie maelekezo haya waliopewa wanafunzi kama yanazingatia sheria, miongozo, kanuni na taratibu tulizoelekeza. Pale ambapo maelekezo waliopewa wanafunzi yanakiuka kanuni na miongozo tuliyoelekeza, yarekebishwe ili wanafunzi hawa wanaposajiliwa kusoma masomo yao yawe yamezingatia miongozo na maelekezo ya serikali yalivyo. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea na uboreshaji mzuri wa miundombinu ya shule ikiwemo ujenzi wa shule mpya na ukarabati wa vyumba mbalimbali vya madarasa, vyoo pamoja na maabara na vituo vya walimu. Hivyo ni wakumbushe viongozi mbalimbali katika ngazi ya mkoa na halmashauri kuhakikisha kuwa mnasimamia ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu ya shule yote kwa wakati na kwa kuzingatia maelekezo na miongozo ya serikali iliyopo. Serikali imepeleka fedha nyingi na itaendelea kupeleka fedha nyingi, na hivyo viongozi wetu wa ngazi ya mikoa na halmashauri wahakikishe wanatekeleza kikamilifu usimamizi wa ujenzi na miundombinu ili ikamilike kwa wakati kadiri ilivyokuwa imepangwa, na hii itawezesha watoto wetu kusoma kama vile ambavyo serikali inataka wasome katika mazingira hayo mazuri kabisa yaliyoboreshwa na serikali hii ya awamu ya sita. Hivyo ni wajibu wa kila kiongozi kuhakikisha kuwa ujenzi unafanyika kwa kufuata taratibu zote za kiujenzi wa miundombinu kama vile ambavyo wameelekezwa na miongozo yetu. Wanahabari, nichukue vile vile fursa hii niwakumbushe makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wote wa halmashauri zetu za miji, majiji na manispaa nchini kuendelea kuhamasisha wananchi wetu kujiandaa na zoezi la sensa litakalofanyika tarehe 23 Agosti mwaka wa 2022. Na tusisitize vile vile tunaposema wanafunzi wetu hawa wanatakiwa kuripoti shuleni tarehe 13 mwezi huu wa 6 mwaka 2022. Wanafunzi wafanye hivyo ndani ya kipindi cha wiki mbili tangu shule zinapofunguliwa.
Mwanafunzi yeyote atakayechelewa kuripoti katika kipindi cha wiki mbili, tutamchukulia kwamba ameshindwa na hataki pengine kuendelea na masomo yake. Na hivyo serikali haitasita kuchukua wanafunzi wa akiba tulionao kujaza nafasi hizo zitakazokuwa zimeachwa wazi. Ikumbuke tunao wanafunzi wa akiba ambao wameshindwa kupata nafasi kutokana na nafasi kuwa pungufu, na hivyo tutalazimika kujaza nafasi zao. Kwa tuwaombe sana wanafunzi waripoti kwa kipindi kile tu kilichotakiwa wao kuripoti. Ndugu wanahabari, niwashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini na ninyi muendelee kuhamasisha umma wetu wa Watanzania kuendelea na maandalizi ya sensa yetu ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Sensa mnavyofahamu ni muhimu sana, na uwepo wa sensa unatuwezesha kupata takwimu za idadi ya watu, na takwimu hizo zinatuwezesha kupanga mipango mizuri ya maendeleo, huduma mbalimbali zinazotakiwa kupewa Watanzania. Tukiwa na takwimu zisizo sahihi, inakuwa tatizo tunapopanga mipango ya maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Itapangwa mipango isiyotoshelezwa kwa sababu idadi si toshelevu. Kwa hiyo na nyinyi wanahabari, tufanye kazi kubwa sana kuhamasisha wananchi wetu.